Mama yako mbaya.
Achana naye. Mamangu hadi hata mimi mwenyewe nyumbani, yaani muda wote kelele.
Mjomba, mjomba, mjomba kaja, mjomba amekuja tena, mjomba kaja, ananichanganya ndonga, mjomba kaja, mjomba, mjomba, mjomba kaja, mjomba amekuja tena, mjomba kaja, ananichanganya ndonga, mjomba kaja. Aye, mjomba na vingi vituko, mjomba wangu.
Munira. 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 Ah, kumekucha huyu mtoto mwenzenu jamani. Kaenda wapi asubuhi yote hii? Eh? Jana tumeongea nini na leo kafanya nini jamani? Munira! Ngoja nipaze sauti kama speaker. Ah! Si atakuwa ameenda kwa mwendawazimu wake yule aliyemleta jana, mume mwenyewe mlevi. Alafu tena ndo anamleta hapa nyumbani na leo ndo akakurupuka. Sio ndo kudanganywaje tena huko mwanangu?
Munira, jana nimelala usingizi wa uchungu sana yani. Yaani sikuwa na furaha kabisa, nimelala nikiwa na maumivu. Najua nimekukosea jana, lakini naomba basi unisamehe kipenzi changu.
Mimi nilikusamehe tangu jana ile ile. Na unajua mimi kwako sichomoi.
Ah, ndio maana nakupenda, ila mama yako mimi ananichanganya sana akili.
Achana naye. Wewe unamsikiliza mama au mimi? Mimi ndo kila kitu kwako. Yaani mimi ndo nitakaye kukingia kifua wewe mwanzo mpaka mwisho. Achana naye. Mimi mwenyewe ananiboa kama nini. Nyumbani sina amani kila kukicha. Anagubu.
Ah, alafu nasikia baby, mimi na shida kama na 50,000 tu hivi.
Hicho sio kitu kwangu. Nisikilize mpaka kesho asubuhi. Nitakupa. Tena ikiwezekana zaidi ya hiyo.
Zaidi ya 50,000.
Yes baby. Sina.
Mama yako mbaya.
Achana naye. Mamangu hadi hata mimi mwenyewe nyumbani, yaani muda wote kelele.
Kule baba mimi natafuta nini?
Unaongelea huko. Au vile ushangaa hivyo
Hivyo baba wewe unatafuta nini? Wewe baba mimi unanitafuta nini?
Hamna mama. Naomba nisamehe.
Unanitafuta nini ndani ya roho yangu? Hivi wewe huyu hanisikii, hanielewi. Yaani yeye amekuwa kama ni mwenda wazimu. Umempa nini huyu mpaka kimemchanganya akili yake? Ulichompa wewe niambie umempa nini?
Mama utamuumiza.
Siongee na wewe.
Mama, mimi mwenyewe nampenda sana, siwezi kumwacha kabisa. Mwenyewe nampenda.
Lakini mimi jana nimemwambia kwamba akwambie mimi siwatakini nyinyi. Wewe mimi sikutaki. Sikutaki kabisa wewe. Lakini wewe mwanangu umemchanganya mpaka ajielewe. Amekuwa naye chizi kama wewe. Kwa nini lakini?
Mama kidole na macho yake.
Samahani sana. Samahani sana. Samahani babangu. Yaani samahani sana. Usitake nifanye mambo ambayo yako ndani ya moyo wangu. Na nitakufanyia kitendo hutokisahau milele yote. Nadhani mimi unijue. Mimi unanitambua vizuri? Unanijua? Unanijua?
Nakujua mama.
Unanijua eh? Vizuri tu eh? Eh? Sasa nitakufanyia kitu utavimba mwili mzima, hakitojulikana tumbo wala kichwa. Sawa? Naomba umwache mwanangu. Tena naomba umwache kabisa kuanzia hivi ninavyoongea.
Mimi nampenda sasa.
Si umenielewa? Usinitumbulie macho kwa navuta bangi. Umenielewa? Umenielewa?
Nimekuelewa mama.
Mwanzo mwisho leo ukome. Hebu leo tuondoke.
Mama, mna mama, usinipige.
Twende huko. Mtazimu. Twende nyumbani na utazimu wako. Hebu wewe unapenda unanipa shida katika dunia hii mtoto kwa nini?
Unapenda unipiga tu.
Nimekwambia mwanamume mimi simtaki.
Nimempenda sasa.
Umempenda chizi huyu. Eh? Jamani. Sikiaga ninachokiongea kila siku kwa ajili ya nini?
Unapenda tu kunionea.
Eh? Wewe. Kwa nini? Hebu tukae kaa hapo kwanza. Hivi Munira mwanangu, kwa nini hupendi mimi kunielewa? Kila ninachokiongea mimi wewe kwako ni kibaya. Nimekuambia mimi familia siitaki. Yule mwanamume mimi simtaki, simtaki, simtaki. Eh? Au una lengo la kuniua mimi? Maki kile ninachokifanya kwako ni kibaya na kutetea mwenyewe katika maisha yako mazuri. Familia ile sio nzuri mwanangu. Sitaki yule mwanamume unielewe kwa ajili ya nini? Eh?
Mimi ndio mwanaume ninayempenda na ndio yuko kwenye moyo wangu. Na kama ukiendelea kulazimisha niachane naye, nitaondoka hapa nyumbani au nitajiua.
Ha? Unataka kujiua? Kwani mwanamume amekupa nini yule wewe? Hasa hasa hasa. Na ile familia ile ni wachawi. Hao wameshakulambisha wale. Wewe umelambishwa wewe. Yaani
Inatakiwa mtambue kwamba nyie ni darasa la saba. Sawa jamani? Inatakiwa msome kwa bidii. Hakuna mwanafunzi ambaye atafaulu bila kusoma. Sawa jamani? Alafu pia inatakiwa utambue kuwa mwanafunzi bora inatakiwa uwe na nidhamu na utii pia, sawa? Taifa linawategemeeni jamani, sawa? Inatakiwa msome kwa bidii. Hakuna mwanafunzi ambaye atafaulu bila kusoma. Sawa? Inatakiwa mtambue hilo. Alafu nahitaji muandike vizuri ile zoezi ambalo nimewaandikia pale, sawa? Na alafu mkusanye zile daftari ambazo nimeshawapa zoezi, sawa? Au kuna mtu ambaye hajaandika? Eh? Sasa Monta, kwa mtu ambaye atapiga kelele, ataimba nyimbo ambazo hazieleweki, uniletee majina yake kule, sawa? Sawa? Nawatakia mchana mwema na masomo mema, sawa? Naombeni daftari kule ofisini.
Sasa mwalimu, kama tulivyoongea jana kwamba nitakuletea anko wangu, mjomba wangu. Huyu ni mjomba wenyewe, unamwona hapa ni mjomba wangu kabisa kabisa ambaye anahitaji huduma ya elimu.
Hilo limeisha. Wewe niachie, hii ni kazi yetu sisi walimu. Mimi nitatumia njia zangu zote, nitamfundisha na ataelewa.
Sawa? Maana kwa kweli bwana, mimi mjomba wangu kwa kweli ananichosha sana mjomba wangu. Yaani ananisumbua sana. Kwa hiyo kama itawezekana, kama na ila sana kuamini sana. Sawa, huyu ukimweka sawa akapata maarifa kuja kusoma na kuandika, walau mimi nitaepukana na adha. Maana hapo alipo mjomba huyo unavyomuona hapo, hajui kusoma meseji za simu, hajui kuandika, hajui kutia vocha, ananiambia kitu, mjomba nifanyie hiki, mjomba nisomee hii. Sasa ukimpa maarifa, walau pia nitapata mimi hauene kupumzika. Nitasema
Basi nikuondoe hofu, hilo limeisha. Mimi nitapambana vyovyote vile, huyu hapa atajua kusoma na kuandika. Na alafu unajua nimeshangaa sana, hivi kwenye karne hii hapa kuna mtu ambaye hajui kusoma wala kuandika?
Na mimi pia mjomba, eti mjomba tena. Mimi pia nakuamini sana mwalimu. Kwa maana hii shule na walimu wengi sana, lakini bwana mwalimu Kadinda taarifa zako ninazo. Walimu wenzako wanakusifia, wanafunzi wanakusifia, pia wanakusifia pia mtaani, bwana mwalimu Kadinda mtu mwema, mwalimu mtu mzuri yule, mwalimu wa watu. Kwa hiyo kama hili itakuwa sawa, mimi nitakushukuru sana mwalimu. Na ujue bwana mwalimu Kadinda, Wizara ya Elimu inapambana sana kuufuta ujinga walau kwa 90%. Kila mmoja hapo ajue kusoma na kuandika. Kwa sisi tupo kwa ajili ya kupambana kwa ajili ya wizara. Tufute huu ujinga. Na Nyerere baba hayati, baba wa taifa huyu hayati wa taifa, alisisitiza kindakindaki, kinaga kinaga ubaga kwamba kwenye nchi hii kuna maadui wakubwa watatu. Adui wa kwanza ni njaa. Ili njaa kuiondoa ni lazima tupambane kilimo kwa bidii, Cha kisasa, mazao yawe mengi na njaa iondoke. Adui wa pili ni adui wa umasikini. Ili umasikini utoke, lazima watu wapambane kwa juhudi, fanya kazi kwa bidii ili umasikini uondoke. Na pia Nyerere akasisitiza sana huyu adui wa tatu, huyu adui ujinga. Na ujinga unafutwa na elimu, unafutwa na maarifa, na maarifa yapo shuleni kwa walimu, na wewe ndo mwalimu Kadinda na huyu ndo mwanafunzi wako, nimekuachia.
Mjomba, mjomba.